Si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusapoti yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo? Masoko tuko nayo hiyo tatu, ni kweli, moja imeanza Sabasaba ya Siobo is already under procurement, na ile iko advertisement ya Maragwa, ni kweli Your Excellency. 3 ICT hubs nimemaliza Your Excellency, na gojea tu computers, na nilikuwa nimeandika barua ya kusema 3 ICT hubs nimemaliza. Your Excellency, kwa sababu naenda ile ambao was a thorn in the flesh ni hiyo maneno ya KMTC, na kwa sababu umesema na ulikuwa umeniambia ile hospitali ya Makuyu itakuwa expanded, ndio na sisi kama NGCDF tukachukua maneno ya KMTC. Kashida ni kidogo tu na tunatatua na Waziri Alice, waziri wa mashamba, kwa sababu opposite the gate is where we have the main administration blocks na classrooms. Hapa kwa damu hapo tu tunapeleka hostels. Upande ule mwingine wa nasale tunapeleka maneno ya mankuli. So Your Excellency, with immediate effect, hiyo shamba tunaifuata kwa sababu kuna grabbers wawili watatu hapo. And Your Excellency, and I'm speaking to our governor, we cannot allow grabbers wanyakue mali ya umma ndio tukose kujengea wananchi shule, na tumekuwa tukiweka pesa kwa wakati mrefu sana. Maneno ya physical planning, Your Excellency, has gone more than 3 years. Tulianza pamoja na ya Kangema, ya Kangema iliisha na hata umeenda na umecommission. Bado tukiwa tu hapo, Your Excellency. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasungusa maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Asante.